Wanahitaji wavunje rekodi, lakini silaha yao kubwa ni nyie mkiwashangilia, sawa? Kwa hiyo tukubaliane, tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Na sasa hivi kampeni yangu ninakukamata mtu kwa mtu. Lazima tujaze uwanja wa Uhuru na Taifa. Sisi ndio Simba. Sisi ndio nani? Simba. Tena wote wote wote, we are champions. Yes. Sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa wajumbe wa bodi, lakini kipekee ningependa kutambua uwepo wa dada yangu Jasmine ambaye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Dada yangu Jasmine, naomba usalimie ulipo. Dada yangu Jasmine, mke wa Victor Costa na Mpoka Nyumba, center kwa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Na nyie changamkieni fursa. Wachezaji hutakiwi ukaoa, wachezaji unaoa humu humu. Kuna dada zetu hapa wamekaa, mnawaacha, muoe humu humu, si ndio kina dada? Hamjaoa wengi hapa, hamjaoa. Kina dada bado wadogo, mmekaa tu. Nyi vipi bwana? Ningependa sasa nimwite kakaangu iwe tukachangiwa, ilikuwa shilingi 200,000, sio? Nadhani 200,000 na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abedi Amani Karume. Naomba hapo vijana nyamazeni kidogo. Naongea mambo makubwa, naomba nyamaza. Wenzetu jengo lao walipewa bure lote. Lote. Sisi nguvu za wanachama wa Simba zilisababisha lile jengo limalizike. Sasa hivi viwanja vimetafutwa kwa nguvu zetu wenyewe wana Simba. Mwekezaji wetu ametusaidia kutuanzishia mradi huu wa viwanja vya kuchezea. Kawaida wana Simba huwa wanapenda nguvu zao zitumike. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema nguvu moja. Tutaandaa gala kwa ajili ya kumalizia mambo mengine yatakayotakiwa kujengwa kwenye uwanja huu. Lakini kuna moja, jana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti Mohamed. Hili nimwambia bwana mwenyekiti, hapana, hili tuachie sisi. Tushazungusha fence hiyo mmeiona ya ndani ya viwanja, lakini tunahitaji ukuta. Wana Simba wakati ule waliweka matofali yao. Hili hatuwezi tena kungojea Mohamed naye afanye. Hili letu sisi wana Simba. Nitamuomba CEO na mwenyekiti Kaduguda tutengeneze utaratibu maalum kabla ile gala kubwa, kabla ile gala hii tulifanye kwa haraka sana. Ni hela nyingi kujenga hapa ukuta, wanasema almost matofali 90,000. Tutakwenda huko, tutafika huko. Kidogo natoka kwenye floor, naomba kidogo naongea jambo la kitaifa. Naomba kidogo. Ili jambo naongea hapa nataka niwe very confident. Sawa? Nataka niwaambie idadi ya matofali yanayotakiwa kujengwa kwenye eneo hili ni 90,000. Matofali jana injinia yule Bwana Mohamed alimwita pale. Nikamwambia shehe, hata ingekuwa milioni 1 sisi tumejenga ile jengo la Msimbazi pale. Wewe ushatufanyia yale kabla ya gala, nazungumza sio wakati wa gala. Hii alisubiri gala hili. Ili na sisi wana Simba tuone hii kweli, hii ni haki yetu, ni mali yetu. Tuko zaidi ya fans milioni 20 nchi nzima. Matofali huyo akituamia huyu 20, tutaandaa utaratibu. Yule msomi pale sio anajua namna ya kufanya mambo hapa. Sisi wengine kazi yetu kwa kupiga debe. Utaratibu atauandaa ule bwana. Lakini hili liwe letu sisi wapenzi nchi nzima. Hili liwe letu sisi. Jamani, tutashindwa ukuta wa matofali 90,000 wana Simba?
Basi haina faida ya kuwepo. Sisi tutaweza. Ukitoa matofali 20, matofali 5, matofali 10, wiki tu hapa tunakusanya matofali 90,000, na raha yake tutajenga wenyewe. Kwani kujenga ukuta inahitaji kwenda na degree 20? Inahitaji uwe na degree 300. Sio pata mhandisi mmoja tutuelekeza ule ule wa Bwana Mohamed aliojenga hapa, tutuelekeza tunajenga. Sasa niahidi, tuanze lini hii kazi? Semeni nyie. Semeni nyie. Mimi ujue nina shida moja ya ahadi hewa huwa sisipendi. Juzi juzi nilifanya jambo langu pale, watu waliniahidi milioni 400 nikapata 300,000. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Nitaweka utaratibu baada ya kushauriana na CEO. Tuna magrupu ya WhatsApp ya Simba, tuna matawi ya wanachama ya Simba, magrupu ya WhatsApp zaidi yanafika 200. Yote mimi nitajiunga yote kuhakikisha ule utaratibu tutakaokubaliana na CEO wa kuchangia na hela zile zitumike. Nataka value for money. Hela ile matofali yale yaonekane. Tutaweka utaratibu kama tutafungua akaunti maalum. Hii ni kwa ajili ya ukuta tu, naomba tuelewane. Hii sio ile mipango mingine ya Mo ile ya kujenga mpaka chumba cha kufundishia watu kujifunza mpira. Hapana. Hii ni la ukuta tu. Ukuta tuchukue sisi. Maana na sisi tuseme kama wale jamaa zetu walizoea kubebwa mpaka ile mbeleko imekatika na hao chali. Sawa jamaa? Mkibebwa na njia jibebeni.
Simba! Simba! Awali ya yote nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha leo tukaweza kukutana hapa kwenye jambo letu hili la kihistoria. Leo ni siku ya furaha kubwa kwa wanasimba wote wa nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini vile vile baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wageni wote waalikwa, wanachama wa Simba Sports Club na mashabiki wote mliohudhuria hapa na wadau wengine wa Simba. Shukurani vile vile naomba niwape wakurugenzi wote wa bodi, wachezaji wote wa zamani na wageni wote waalikwa waliohudhuria hafla hii. Shukurani za pekee naomba ziende kwa mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Company Limited, Mohamed Gulam Abbas Dewji au Mo, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nadhani kuna eneo ambalo litalisema ni nini anatarajia kuifanyia Simba hadi aifikishe katika kiwango cha kimataifa. Kwa maelezo mafupi kabisa, sipendi kuchukua muda wenu. Leo tunaandika historia nyingine, na napenda niwahakikishie wana Simba wote kwa Kaduguda kukaimu nafasi ya mwenyekiti hamtajutia. Mimi kama nilivyoeleza wakati wa uchaguzi, mimi sio msomi, mimi ni mwanazuoni. Mwanazuoni ni zaidi ya msomi. Nimepata cheti cha awali cha kufundisha mpira, nimepewa na TFF. Cheti cha pili nimepewa na kamati ya Olimpiki ya Ujerumani. Nina diploma ya kufundisha mpira kutoka katika chuo maarufu duniani, Hungarian University of Physical Education. Nimefanya advanced course ya kufundisha mpira, nimepewa na shirikisho la soka la Afrika. Nina leseni ya shirikisho la soka la Afrika ya kukaa kwenye benchi. Nina cheti cha utawala wa michezo kutoka kamati ya Olimpiki ya dunia. Vyeti vyangu Nikivibeba siwezi na inabidi ni kodi guta. Mimi ni gwiji wa mpira. Kwa hiyo wanachimba hamtajutia. Naomba mniamini, mnipe nafasi niwafanyie kazi ya kumshauri Mohamed Dewji ili tujenge Simba ambayo katika eneo la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, unapotaja TP Englebert Mazembe, unapotaja Mamelodi Sundowns, uitaje sambamba na Simba Sports Club. Twende huko ambako wenzetu waliko, tuachane Yanga gaga, Simba gaga. Haya yamepitwa na wakati. Mpira sasa hivi ni pesa, sio bla bla. Kwa kipindi cha uongozi wangu wa uwenyekiti, nitajikita zaidi kwenye umoja wa wanasimba, kwenye utendaji kazi na uchumi. Hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika kama hatuna fulusi, haiwezekani, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo maana yake nimemshauri mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na kwa bahati nzuri ni msikivu, ni msomi, amesoma katika vyuo vinne maarufu barani Amerika. Mohamed Dewji ni msikivu, ni msomi, amekubaliana na ushauri wangu. Matawi yote ya Simba kuanzia leo, kuanzia sasa tunafanya uhakiki. Haya matawi hatutapenda tena yawe vyanzo vya migogoro, yawe vyanzo vya blabla na majungu. Tutapenda yawe ni soko ready made la bidhaa za Simba Sports Club ili kuinua uchumi wa Simba Sports Club. Tunataka kwenda kisasa, badala ya kusema Simba itatufanyia nini, tunataka matawi yafanye kwa ajili ya Simba Sports Club. Sasa Mo amenipa salamu, matawi yote yatakayohakikiwa yatapewa viwango, nitawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo matawi yawe ni vituo vya uchumi wa kuingiza mapato kwa Simba Sports Club, hilo la kwanza. Lakini matawi hayo yawe ni maeneo ya kupunguza umasikini kwa vijana wa kike na wa kiume na wengine wote wenye juhudi na watakaofuata mipango wafanye biashara. Mkijiunga katika vikundi kwenye matawi yetu, Mo Dewji yuko tayari kukopesha bajaji, kukopesha boxer, Sani LG kwa kupitia matawi ili kuondoa na kupunguza umasikini miongoni mwa wanachama wa Simba Sports Club. Hii ni fursa kwa wale wanaopenda kujihangaikia. Mo Dewji oye! Simba oye! Simba! Nimalizie kwa kusema haya mnayoyaona leo ni ahadi ya mwenyekiti wetu wa bodi, na haya hayako katika mzigo aliyoahidi kuweka kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Hii ni pesa yake mfukoni. Mapenzi yaliyoje wana Simba! Nilikuwa nahojiwa EFM juzi, nikasema mimi nikimwachia Mama Sefu 10,000 ya mboga, nikirudi jioni akanilisha bamia na nyanya chungu, ugomvi mkubwa kwa 10,000 tu. Huyu anatoa zaidi ya milioni 1,000 zake, hadaiwi na Simba kwa mapenzi yake. Lakini bado watu wasiokuwa na mapimo, watu wasiokuwa na shukurani wanabeza. Tukimwenzi huyu utu Kadugula siku hizi kanunuliwa bwana. Ndio fikra za watu wenye mawazo potofu. Haiwezekani mtu anafanya mambo mazuri alafu msimuenzi na kumheshimu.